Waziri Mkuu mstaafu Bwana John Samuel Malecela ametoa wito kwa Watanzania kumuunga mkono Rais John Magufuli wakati huu ambapo anapotekeleza majukumu ya ujenzi wa Tanzania mpya. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Akizungumza na Channel 10 baada ya kujumuika na vijana kufanya usafi kwenye mtaa wake wa Seaview Upanga jijini Dar es Salaam, Bwana Malecela amesema kuwa hatua ya Rais Magufuli kubadili mfumo wa kuadhimisha siku ya uhuru kwa kufanya usafi wa mazingira limeungwa mkono na Watanzania walio wengi.
Kwa kweli imeonekana kwamba inawezekana. Angalia mtaa ulivyokuwa safi, na mimi nashukuru kama Watanzania tukichukua hii kwamba iwe ndio desturi yetu.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki zoezi hilo akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Seaview Victor Muneni wamesema hatua ya viongozi wastaafu kuunga mkono utendaji wa Rais Magufuli ni ushahidi kwamba Watanzania wanaunga mkono juhudi zake za kuleta mabadiliko.
Inatia moyo sana kuona wazee wetu wako pamoja katika mambo ya mazingira, kwa sababu hii kitu inatuweka, inatuunganisha pamoja, kuwa pamoja, sio tu swala la usafi, ila swala la mahusiano. Wengine tumeweza kufahamiana leo.
Inaonekana kwamba wanao wanaunga mkono bila kujali kwamba na wenyewe sasa hivi wana muda wao kupumzika, lakini yote inaonyesha jinsi gani kauli mbiu hapa kazi na imechukua nafasi.
Wakati huo huo, wafanyakazi wa kampuni ya simu Tanzania TTCL wameungana na watumishi na wafanyabiashara katika manispaa ya Temeke kufanya usafi kwenye soko la Stereo pamoja na kukabidhi vifaa vya kufanya usafi vyenye thamani ya shilingi milioni 3.5 kwa ajili ya zoezi hilo endelevu.
Usafi kwanza, maendeleo yanafuata. Bila usafi maendeleo hayawezi kuja. Kwa hiyo tumeona tutekeleze jambo hili, ni utaratibu wetu sisi katika kuchangia katika shughuli za jamii, lakini tumeona safari hii tufanye zoezi hili la usafi ili katika kuadhimisha maadhimisho haya ya sikukuu ya uhuru wetu.
Nadhani tunafahamu kwamba kama halmashauri, moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha tunaweka mazingira safi na hasa mazingira ya masoko ambayo kuna uzalishaji mkubwa wa taka.